Stockholm, Sweden, katika ardhi ya mfalme wa soka duniani Edson Arantes do Nascimento. Nadhani nimekushtua nilivyokuambia ni ardhi ya Pele. Si ardhi ya Pele kwa maana ya kwamba ni nyumbani kwao. Nyumbani kwao kila mtu anajua ni Brazil, lakini Stockholm ndo mji ambao Pele akiwa na umri wa miaka 17 aling'ara sana katika fainali za kombe la dunia na kutwaa kombe hilo, mpaka leo akiweka historia kuwa mchezaji mdogo zaidi kulibeba taji hilo katika ardhi ya popote pale ulimwenguni, lakini zaidi Sweden. Kwa hiyo uwaga tunauita mji wa Pele Stockholm kwa sababu historia inatukumbusha kwamba huo ndio mji ambao Pele alianza kuonyesha makali yake duniani. Safari hii kuna fainali nyingine usiku wa leo baadaye. Kutakuwa kuna fainali kati ya Manchester United dhidi ya Ajax, michuano ya Europa. Tunaita fainali nyingine baada ya fainali ile kwa sababu ni moja kati ya fainali kubwa sana kucheza Sweden, achilia ile ya mwaka 58 pale Sweden ya kina Pele na wenzake huko nyuma. Hii ni fainali nyingine, lakini zaidi inamhusu mtu anaitwa Jose Mourinho. Unaweza kusema ni fainali ya kuwania kombe la Europa, lakini kwa Manchester United ni fainali ya kuwania nafasi nne, nafasi ya tano ya kwenda katika ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa tiketi ya Waingereza. Anaichukua bingwa leo Ajax tayari ana shida, shapata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini Manchester United mechi hii anahitaji zaidi ya tiketi pengine kuliko bingwa wenyewe. Kwa hiyo anahitaji kushinda mechi ya leo ili aungane na Chelsea, aungane na Manchester City, Tottenham na Liverpool kwa timu tano za Kiingereza ambazo zitashiriki katika ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Kwa hiyo ni pambano ambalo ni zaidi ya fainali, ni fainali mbili kwa pamoja, fainali ya ubingwa na fainali ya ile tiketi ya ile nafasi. Ndicho ambacho mashabiki wa soka duniani kote wanasubiri baadaye. Sijui nini kitatokea, lakini wanacheza na Ajax yenye kasi sana. Ndicho kitu ambacho kinanitisha. Ukimwangalia Kasper Dolberg, yule mshambuliaji wao wa kimataifa wa Sweden ambaye atakuwa nyumbani leo, yule wa Ajax, itakuwa ni fainali ambayo inamtisha sana Jose Mourinho. Lakini yeye ana kikosi ambacho kwa misimu mitatu iliyopita kimetumia pound milioni 445. Pesa nyingi sana kununua mastaa. Wakati Ajax tangu mwaka 1945, tangu mwaka 1945 wametumia pauni 339 tu. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani kwamba Jose Mourinho akipoteza pambano la leo atakuwa kwenye kashfa kubwa sana. Kashfa ya kupoteza nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, na Manchester United itakuwa ni kwa mara ya pili mfululizo. Kumbuka kwamba wanacheza finali ya Europa, sio Champions League. Lakini kutoka kuna kashfa nyingine kwamba wamefungwa na kikosi ambacho kina mashabiki, kina wachezaji ambao ni wa bei ndogo sana. Yaani ndani ya misimu mitatu tu United wamekipita kwa pesa nyingi sana kikosi ambacho kimeundwa tangu mwaka 1945. Tunaweza kuona jinsi gani matumizi makubwa ya pesa ambayo Manchester United wamekuwa wakiyafanya barani Ulaya. Sasa wanapofungwa na Ajax ambayo yenyewe inakuza zaidi makinda kama utakaoona baadaye, inakuwa ni kashfa kubwa sana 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 sana. Katika pambano la leo Manchester wana mapengo ndio, Eric Bailly atakuwa yuko nje kwa sababu alipewa kadi nyekundu katika mechi iliyopita dhidi ya Vigo. Lakini vile vile Zlatan, mkubwa Zlatan hajapona bado. Goti lake linaendelea kumsumbua, alikuwa yuko Miami kula anajitibu, lakini imeshindikana kucheza mechi ya leo. Pamoja na yote na kikosi cha wachezaji ambao watabaki, bado haiwezi ikawa excuse kwao wakishindwa kuifunga Ajax ambayo haina wachezaji kama Zlatan, haina wachezaji wenye pesa nyingi, walionunuliwa kwa pesa nyingi au wenye mishahara mikubwa kama Zlatan au kama Eric Bailly au kama wengineo. Kwa hiyo bado hata United ingekosa wachezaji wengine wawili zaidi, achilia mbali hao ambao inawakosa, bado ingeweza kuwa ni ina timu ya kuweza kuifunga Ajax. Hii ni pambano la fainali zaidi kwa Jose Mourinho. Nafikiri ni mechi yake ambayo inampa mtihani mkubwa kuliko mechi nyingi alizowahi kufundisha tangu akiwa Porto ya Ureno, Chelsea, Inter Milan, Real Madrid na sasa hivi Manchester United. Aibu iliyoje ikiwa Mourinho atashindwa kuingia katika nafasi tano za kushiriki ligi ya mabingwa Ulaya kupitia kwa timu za Kiingereza. Mpaka hapo, na nafikiri kesho nitakuwepo hapa kujaribu kuelezea nini kilitokea kwa lolote ambalo litatokea. Afungwe Mani, afungwe Ajax Amsterdam. Lakini vile vile magazeti yetu yataendelea kuwepo kusimulia kilichotokea usiku wa leo Stockholm katika pambano ambalo usilale. Kwa sasa unaweza ukapumzika kidogo mpaka kwenye mechi mpaka kesho. Bye bye.